Sasa sehemu ya pili hii hapa, sijataka kuchelewa kabisa, maana huu mzigo kiukweli kuendelea kutizama mimi mwenyewe nashindwa kuvumilia. Sasa unajua tulipoishia sehemu ya kwanza, kwa wale ambao hawakuiona labda sehemu ya kwanza, warudi hapo chini kwenye description utaiona, ila pia ilipoishia ni pale ambapo yule ombaomba ameingizwa ndani, alafu ombaomba ameenda kuwasanua hawa wanaoishi ndani ya hii familia kuwa baba, yani mzazi ambaye ndo baba mwenye nyumba, anawatumia hawa kama sehemu ya kafara, na siku sio nyingi wanaenda kutolewa kafara. Ukweli umeishajulikana, mama ameshajua kila kitu kuwa mume wake pesa anazomiliki na watoto wote waliokufa humu ndani mume ndo amekuwa akiwaua. Na dogo anaendelea kufungua loki, anafungua pini kibao za password ambazo mzee alikuwa amezificha humu ndani, na anawaambia kabisa birthday ya huyu mtoto akifika miaka 8 anakufa kama mtoto wako fulani alivyokufa. Mama anashangaa, ehe, na mama akikumbuka anakumbuka kweli ile siku ya kuzaliwa yule mtoto baba alimvisha mwanae cheni. Kitendo cha kumvisha tu cheni, mwanae akadondoka chini. Baba anaanza kuona ehe, mtoto ananipumulia pumzi ya moto. Sasa haka kadogo Ela kanamwangalia babake akaelewi, hii ni mzee anavyojifanyaga ananipenda, kumbe unataka uniue kesho kutwa tu hapo unajifanya utaniletea zawadi. Mambo yalikuwa ni mengi, muda ulikuwa ni mchache. Ukumbuke mama alikuwa mtaki huyo ombaomba aingie ndani ya hii nyumba. Sasa hivi mama anamuona ombaomba ni shujaa aliyokuja kuokoa kwenye kifo ambacho kipo mbele. Watatoboa, watapona. Mzigo huu hapa sehemu ya pili, tunaondoka mbio mbio, mambo yasiwe mengi, niko busy, kwa inabidi niende speed. Na wewe nisikilize haraka haraka, maana najua mna mengi ya kufanya. Sasa hii hapa mama baada ya kujua kila kitu akaanza kuchomoa mdomo, mwanaume ulaniwe kudadadeki wewe, kweli wewe unatumia hizi kafara, umeua watoto wote, mwanaume mbaya wewe, Mungu atafanya nini? Mwamba akaona sasa hapa story ya Mungu mimi nishaipinda, ndio maana unaona napambana tu na ibilisi. Sasa ukiniletea story ya Mungu kama unanichanganya, mimi mtu wa traditional. Mzee kamdaka mama, kamata na mtoto, kamata na aka kichawi, fungia chumbani, kudadadeki, subirini siku ya kuwatoa tu kafara. Nyie kama mbuzi tutakavyowachoma hamtaamini. Sasa bi mkubwa ameshafungiwa huko chumbani pamoja na haka katoto kachawi ambako kamekuja kuwasanua humu ndani. Sasa Ela akamuuliza BFF wake, BFF vipi? Mbona kama tuko humu ndani na una uwezo wa kufanya mauzauza? Fanya fanya mambo basi tutoke tuwe nje. Wewe una uwezo huo? BFF akamwambia, ngoja niongee na mama yangu kwenye mazingira hayo. Wewe mambo ya traditional huko unaongea na mtu yuko mkoani huko, wewe uko Dar es Salaam. Watu ndo wanavyoishi mjini hapa. Hey, binti akaulizwa uongee na mama yako humu ndani, akaambiwa tulia, mamangu ataniambia namna gani tunaweza tukatoboa tukatoka kwenye hiki kipengele ambacho huenda ni kifo ndo kiko mbele yetu. Baridi BFF. BFF akapewa muda, msojua traditional mkatulia. Anaijua traditional yake akaifanya. Kafanya alivyofanya bi mkubwa huyu hapa mbele. Ehe, mama hapa natokaje? Tumenasa, tuko ndani. Tunakoelekea ni kifo. Bi mkubwa akasema hapo mkijichanganya mnakuwa mbuzi wa kafara. Hapo kitakachokusaidia ni kitu hiki kimoja. Huyo BFF wako ndo udhaifu wa baba yake, na baba yake si anataka kuwaueni. Kabla hajawaueni, mwambie BFF aliye, machozi yake akigusa kwenye sakafu, baba yake anapunguza siku za kuishi. Na mzee si anataka kuishi, anataka utajiri, lazima atakuja kumtoa BFF humo ndani ili asiendelee kulia, kwa sababu BFF akimwaga machozi ya maji, babake anatoa machozi ya damu. Mwamba akaona ehe, traditional haiongopi. Akarudi kwa BFF wake akamwambia, sasa sikia BFF, kwenye huu mtego hapa watu wa traditional hatuna msaada, msaada unao wewe. Sikia, fanya kitu kimoja, wewe inabidi ulie. Ukilia machozi yako akimwagika chini, babako anapungukiwa siku za kuishi, na wewe ukitoa machozi ya maji, baba anatoa machozi ya damu. Mzee maumivu anayoyapata, na kwa kuwa utajiri anautaka, lazima tu atakuja kutufungulia humo. Mama akasema, hebu ngoja kwanza, wewe mtu wa traditional umesemaje hapo? Mtoto akasema ndo nilivyosema. Mama akasema ngoja. Kwa kumbe huyu mzee huwa hataki huyu mtoto alie, sio ni mapenzi. Kumbe huyu mtoto akilia, mzee anapunguza siku zake za kuishi. Ehe, mama akaona sasa ukisikia mchawi anataka kumtoa kafara mtoto wa mganga, ndo hii imekutana humu ndani. Yaani anayetakiwa kutolewa kafara mwenyewe ni mtoto wa mganga. Kwa sasa nadhani mganga ataruhusu mchawi amchukue mtoto wake kafara? Ngoma imekuwa ngumu, ikabidi katoto kaambiwe kalie. Sasa kakamwambia BFF, mimi nitalia nini? Mbona hata sina siwezi kulia, machozi yatoke. Akamwambia wewe huwezi kutoa machozi, hebu fikiria nilivyokuonesha siku ile, uliona kama babako anataka kukuingiza kwenye kaburi. Hebu fikiria ndugu zako wote walokufa, babako ameshachukua misukule ndugu zako kibao. Hebu jaribu kufikiria hao wote kama wangekuwepo maisha yangekuwaje? Hebu jaribu kufikiria sasa hivi unavyoteseka, kesho kutwa tu siku yako ya kuzaliwa unakufa, unatolewa kafara. Fikiria hivyo vyote. BFF alichochewa moto, machozi yakaanza kutoka. Walichochea moto hapa, mama naye akamsaidia, analia kilio huko pembeni, katoto kakaanza kulia, machozi yanadondoka chini. Mzee huku alikokaa vyuma vinaanza kugeuka.
Yanadondoka machozi ya damu, maana katoto kule kanalia. Sasa mzee anajua, akishaona machozi ya damu anajua kale katoto kule kanalia. Sasa kipengele ni kwenda kukanyamazisha. Atakanyamazisha vipi? Inakuwa ni kisanga. Mzee akaona sio kesi, akamuita mlinzi wake mmoja ambaye amekuwa yuko pembeni yake sana, akamwambia sikia, kale katoto kako kule chumbani tumekafungia, hebu beba hii cheni, alafu ukienda nenda ukavalishe. Kakivua kavalishe, yani ukavalishe mpaka iwe kafara. Ehe, muda usiwe mwingi, mlinzi akaenda kutekeleza alichoambiwa. Alivyoingia ndani, kitendo cha kuingia ndani tu, yule mtu wa traditional ambaye ndio BFF lake na kale katoto anajua kabisa kinachokuja kutokea humu ndani ni kitu gani. Sasa dogo ikabidi aweke ulinzi wa kitraditional hapa, mambo ya kichawi haya huwezi kuelewa, wewe ni mtoto mdogo. Mwamba anataka kuingia tu amguse yule mtoto akapigwa shoti. Hiyo ya kwanza. Anarudia ya pili akapigwa shoti. Mwamba akajua hapa ni pagumu, hapawezekani. Akarudi kuja kumwambia mshua, oi, kule kuna ulinzi wa shoti, ukitaka kuwasogelea wale unagongwa shoti. Mzee kwa kuwa na yeye ni mtu wa traditional akajua hivi vitu ni vitu vidogo, ngoja twende. Mzee akaingia humu ndani. Mzee alivyoingia ndani akamwangalia huyo mtoto, anajua kabisa huyo mtoto ndiye anayefanya fanya uchawi mpaka wanashindwa kumfikia yule mtoto wake. Mzee akapiga uchawi wa kwanza, piga uchawi wa pili, kafungua loki zote, yani traditional zinazidiana nguvu. Mwamba anataka kupita, mzee akamwambia wewe pita, hamna shida yoyote. Akapita, kuna sindano akamchoma mtoto wa huyu mzee. Hii sindano itamsababisha huyu mtoto alale mpaka itakapokaribia siku yake ya kutolewa kafara, ndo atazinduka ili avalishwe cheni ya afya, kwa sababu bado kuna siku tatu ili ifike siku yake ya kuzaliwa huyu mtoto. Wana baada ya kumdunga huyu mtoto sindano, wana wanaondoka. Mama kichwa kinamuuma kinoma kwa sababu alipigwa shoti akazima. Wakati mwanae anachomwa sindano, mama alikuwa amelala. Anaamka anamuuliza mtu wa traditional, maana mtu wa traditional tu ndo haikuwezekana kupigwa usingizi. Ilikuwaje? Mbona kama nililala? Akaambia wewe kweli ulilala, uwezo wako kisoda. Imekuwaje? Mtoto kapigwa sindano huyu hawezi kuamka. Haitamzuru. Akaambia usiwe na shaka. Mtu wa traditional nilikuwepo hapa kuhakikisha watafanya kile watakachokifanya, lakini sitoruhusu madhara ya mpate BFF wangu. Ehe, tunafanyaje? Tulia, cha kufanya kitapatikana. Kwa hiyo sasa mbona mwanangu haamki? Mwanangu ndo ameshakufa, ameshamtoa kafara. Tulia, huyu anatolewa kafara baada ya siku 3. Hapo alipo ni maandalizi tu, bado haijawa kafara. Itakuwa kafara siku yake ya kuzaliwa, na siku yake ya kuzaliwa bado. Mama akaambiwa atulize wenge kwa sababu huu mpira ukiupiga papatu papatu goli unalikosa. Bi mkubwa ikabidi awe mpole. Sasa alikuwa na kisimu amekificha, akachukua kisimu chake, ikabidi apige simu upande wa pili kwa BFF wake na yeye amuombe msaada aje na polisi. Akaelekeza yuko ndani na amefungiwa chumba gani. Polisi wakija wasaidie kuingia humu ndani ili bi mkubwa atolewe na watoto wake waondoke. Bidada akaona sio kesi, kawachukua polisi haraka haraka, kazama mpaka nyumbani kwa huyu mzee. Mzee anashangaa ujio wa polisi wamekuja hapa. Ehe, niwasaidie nini makamanda? Makamanda wanasema huyu bidada amekuja kuripoti, anasema humu ndani umemfungia mwanamke na watoto humu ndani, so inatakiwa uwafungulie. Jamaa akasema niwafungie kwa sababu gani? Na huyo mwanamke na watoto ni akina nani? Mkuu, hauwezi kutuingilia sisi kwenye kazi zetu, tuache jeshi la polisi tufanye kazi zetu. Hamna shida, fanyeni kazi yenu. Wana wakazama ndani kukagua kwenye chumba alichoelekezwa, mwanamke akafungiwa na watoto. Sasa wameingia ndani, cha ajabu ni kwamba ola, sijui hawakufika kwenye hicho chumba, movie haijaonesha, usiniulize mimi maswali. Wakatoka nje, wakamwambia mzee wamekagua hawajaona kitu. Mzee akasema mimi nashangaa maneno yenu mmeyatoa wapi? Huyu mwanamke alisema, mwanamke anasema amenipigia simu, mtu yuko humo ndani, polisi tuingie tena. Polisi wakasema usitusumbue, unatufundisha jinsi ya kufanya kazi, tumesha kagua. Polisi wakaondoka. Mzee anasema kuda dadeki, hauna hela unaweza ukaendesha polisi. Sasa baada ya huyu afande kuondoka, mzee akazama mpaka ndani, yani huko ndani ambapo amemfungia mkewe pamoja na wale wengine. Na alipofika akaitaka simu, yani imefichwa wapi? Aliforce huyu anaitaka simu, mambo yalikuwa ni mengi, lakini bado wakaendelea kuwekwa lock up. Yani hii ndiyo maana ya usicheze na watu, kwa sababu unaweza ukaamini polisi wana msaada, lakini mbele ya pesa kuna muda hata polisi anakosa kabisa msaada. Sasa mwamba akiwa amekaa hapa getini, ghafla anashangaa kuna kiumbe kinaingia, yani kuna huyu mama anaingia, na alivyokuwa mweusi Mungu, jamaa akashangaa, bwana nimezifunga geti, huyu mama ameingiaje? Ameweza kupita hapa, amepitaje mpaka ameingia humu ndani? Mama anatembea, anasogea tu bosi alikokaa. Sasa ukisikia kiama na hili bibi linavyoonekana jeusi, wachawi si ndio wanaonekana hivi? Mbona hii nyumba imekuwa na mambo ya ajabu ajabu hivi kiasi hiki? Hii nyumba ina shida gani? Geti nimefunga vizuri kabisa, lakini jitu limepita. Limepita wapi sasa? Jamaa akaona hapa sasa kitanikuta kitu.
Dogo anawaambia huku ndani, namuona mamangu anaingia hapa ndani. Mamako unamuona wapi? Mbona sisi tunaona ukuta tu, wewe unamuona mamako? Anambia wewe huwezi kuona. Kwenye uwezo wa traditional tuna uwezo wa kuona mbali zaidi. Bidada ambaye ndo bibi yake huyu, unajua sio mama yake mzazi na yule binti, ila ni bibi yake. Bibi akasogea mpaka kwa huyu mzee. Alivyosogea kwa huyu mzee akaja kumwambia kiukweli amekuja kumchukua mjukuu wake. Jamaa anamwambia kwa kuwa mmekuwa wapumbavu na umaskini wenu umewaponza, mnakuja kunijaribu. Ngoja nikwambie tusipoteze muda, kwa sababu huyo mjukuu wako hautompata. We ni bora tu uondoke. Huyo mjukuu ameisha, hatotoka mikononi mwangu. Mama akamwambia sikiliza, nikwambie kitu usichokijua. Yaani huyo mjukuu ambaye unataka pia umtoe kafara, pia wewe ni mwanao. Jamaa akasema mwanangu? Mwanangu kivipi? Unataka kunywa damu yako we mwenyewe? Mzee akaona we ngoja kwanza. Yaani amekuwaje mwanangu? Mama ikabidi alimwage ile story iliyopita huko zamani na mzee alikuwa alijui. Unajua huyo mzee miaka 8 9 10 iliyopita huko nyuma alikuwaga na dada yake wa kazi mmoja hivi ambaye mzee shoi kufosi akala mzigo. Mzee ni muuni kweli. Alivyokula mzigo binti akaona kuendelea kuliwa mzigo na huyu mzee sio kweli. Binti akalala mbele. Binti alivyolala mbele, kumbe alilala mbele na mimba huyu baba. Sasa amerudi mpaka nyumbani kwa bi mkubwa wake. Akamweleza bi mkubwa wake namna gani mimba imepatikana. Na bi mkubwa wake akamsema sana, yani kwa nini aende akazae na mume wa mtu? Yani ina maana vijana wote hakuwaona. Binti akamwambia mama yake kuwa alibakwa, lakini pia asingependa yule mzee akajua kama huyu binti ameondoka akiwa na mimba yake. Mama akaona baridi, tutakomaa, tutamlea. Bidada amekaa, ikafika wakati sasa anaanza kuona yuko hoi bin taabani, uchungu unamsumbua. Akatamani jamaa aambiwe, kwa sababu alianza kupata wasiwasi, vipi kama atashindwa kubeba majukumu ya yule mtoto. Kwa nini mtoto asimjue baba yake? Mama akamwambia kama tuliamua kukaza mikazo sawa. Binti ikafika wakati wa kujifungua. Hawakwenda hospitali, ilikuwa kinyumbani tu, wakunga watu wa traditional wakaja wakasaidia, mambo yakapita. Binti akabahatika kujifungua mtoto wa kike. Lakini kwenye hizo sekeseke na heka heka la kujifungua, binti akakata moto, mtoto akabaki. Kwa hiyo huyu mama alimpoteza mwanae siku mwanae anajifungua mwanae, yani siku ya kumpata mjukuu wake yeye alimpoteza mwana. Kwa hiyo mama akamgeuza mjukuu kuwa kama ndo replacement ya mwana. Hii story yote mwamba alikuwa anapewa ili aweze kujua kuwa huyu ni mtoto wake. Sasa akaambiwa, utachagua, utanipa mjukuu wangu niondoke naye au utataka kunywa damu za watoto wako wote wawili? Jamaa likamwangalia na likasema, unahisi najali kuhusu kunywa damu ya watoto wangu au unahisi hawa ndo watakuwa wa kwanza? Kawaida tu nimekuwa nikilamba damu zao, kwa hiyo mimi siandafii. Bibi akamwambia, huu moto unaowasha kuzima utakuja kukusumbua. Kama nikikupa yule mtoto mtanisumbua. Bibi akataka aoneshe noma, akataka apige kimbola hapa ili mzee aogope. Kilipigwa kimbola likatokea giza kama hivi ulivyoona. Mlinzi mwenyewe akaona ehe, hapa sasa vyuma vimevamiana. Mzee akamwambia, yani wewe nakuona mtu mzima lakini box. Kwa hivyo vimbwembwe kidogo kidogo au mazingaombwe ndio unadhani utanitisha mimi? Unanijua vizuri. Mlinzi akaambia, hebu kamata huyu bibi, kamata huyu. Bidada akatoweka, yani huyu mbibi ukatoweka hapa, kichawi chawi yu ukayeyuka. Sasa ulivyoyeyuka, uliyeyuka ukiwa umeita jina la huyu mlinzi. Mlinzi akamwambia mzee, vipi mbona imeyeyuka afu ametaja jina langu? Yani kwenye mambo ya traditional likitajwa jina lako ukageuka nyuma usione mtu, umekwenda na mma. Sasa mwamba anajua kabisa hapa mimi nishaondoka. Sasa inakuwaje mzee wa mzee akamwambia, usijali wewe naye vitu vidogo, unatajwa jina na mwanamke unaogopa. Bwana we, jina lina maana. Mama huko alikoenda na kibuyu analiita lile jina tu, kwa sababu mwamba ndio huwa anapewa kazi za kuwakamata, weka fungia huko, kamata, unalipewa kazi ya kumkamata bi mkubwa. Bi mkubwa akaona wewe, mimi naanza kuzaa na wewe alafu nimfikie huyo bosi wako. Mwamba aliitwa akaanza kutembea kama zombi, yani ni kama msukule, unafuata tu sauti yake inakoita huko. Iliitwa mpaka likatoka getini likasepa. Mlinzi anazidi tu kuchanganyikiwa, afungui geti lakini wauni wanapita tu. Yani humu ndani kuna nini? Mbona kuna heka heka? Utamuuliza nani? Mwamba anaendelea kuifuata sauti inakomuita mpaka akafika kunako uelekeo wa yule bibi. Alipofika kwenye uelekeo wa yule bibi, bibi akamwambia nakujua vizuri sana. Akalitaja mpaka jina lake la utotoni na akamwambia nataka nikusaidie kwa sababu mama yako toka siku alokuzaa alipoteza uwezo wake wa kuona, kwa hiyo hajawahi kukuona toka siku alokuzaa. Nataka nimfanye mama yako akuone. Jamaa akasema umejuaje historia yote? Na mama yangu ndoto zake ni walau hata siku moja tu apate nafasi ya kuona ili aone mtoto alomzaa naonekanaje.
Nikoje? Kama utanisaidia kwenye hili kiukweli, yani inawezekanaje? Akaambia inawezekana. Tuliza wenge. Kama nitakusaidia ili mamako aweze kukuona, basi na mimi kuna jambo napaswa kunisaidia. Jamaa kauliza jambo gani? Nataka wale mateka waliotekwa kule ndani waachiwe wawe free na wanifikie hapa nilipo, na wewe ndo mtu pekee unaweza ukafanya hilo. Jamaa akasema kama unaweza ukanithibitishia kweli mamangu anaweza akaanza kuona, maana hajawahi kuniona toka siku anizae, mimi niko tayari kufanya lolote. Wakasogea watu wa traditional hao. Mwamba akakabidhiwa chungu, akala kiapo endapo kama atapona mama yake alafu yeye asifanye vile walivyokubaliana na huyu mama, basi ardhi na impokee tu, yani azame kwenye tumbo la ardhi, yani azikwe afe, maana yake tafsiri yake. Bibi akachukua chungu chake dildani, akampa mwamba michanga, akamwambia hii michanga nenda kaimwage nyumbani kwenu, alafu mwambie mama yako aikanyage. Akiikanyaga tu mchongo umeisha. Sasa huku ndani sekeseke ni la kutosha, watu wana hofu, ila dogo anawaambia wasiwe na shaka, wasiwe na hofu, kwa sababu mama yake anafanya namna ya kuja kuwaokoa, kwa hiyo wataokolewa muda si mrefu. Mchizi kweli akafika mpaka nyumbani kwa bi mkubwa wake, akafanya kama alivyoelekezwa, kamwaga michanga. Baada ya kuimwaga ile michanga, oi, mama kuikanyaga ile michanga akapokea uponyaji. Bi mkubwa akaanza kuona kama kwa Mwamposa tu, yani huwezi amini. Mama anapiga kelele leo anamuona mwanaye ambaye alikuwa na ndoto ya kumuona kwa miaka mingi sana toka mzae, maana hakuwahi kumuona, alikuwa kipofu. Mchizi ameshamalizana na kesi ya mama yake, inabidi sasa na yeye aende akafanye kama walivyokubaliana. Ikabidi ampigie simu yule bosi wake, alafu amchote akili, amwambie eti nyumbani kwao alivyoenda kumtizama mama yake amegundua yani kuna madini fulani hivi ameibuka pale, kwa hiyo ni masuala ya utajiri, mzee aende akaangalie. Mzee akamuuliza hujamwambia mtu yoyote? Akasema sijamwambia mtu yoyote, hizi mali inabidi uje wewe. Mzee akasema usimwambie mtu, nakuja chapo. Mzee kwa kuwa na tamaa ya pesa, si akalikulupua gari. Alivyolikulupua gari limwelekeze huko ambako dogo amemchekecha. Mzee mbio mbio kalichekecha ndinga haraka mpaka huko alikoelekezwa. Kumbe mwamba ilikuwa ni njama tu, amtoe tajiri nyumbani ili apate uhuru akawatoe mateka ndani. Tajiri alivyoondoka tu mwamba akaingia. Mlinzi akachekechwa, mlinzi alivyokaa mkao wa kula, jamaa akaenda akawatoa wa mateka, akasepa nao, akawatia kwenye ndinga nyingine. Mwamba anatokomea kusikojulikana. Mlinzi haelewi, yani mambo ni mengi. Mlinzi anapiga simu huko kijijini, analalamika kwa mjomba wake, anafanya kazi kwenye nyumba yenye mauzauza. Ikitokea ametolewa kafara huko asihangaike, ni bosi, maana bosi haeleweki huku, mambo yamekuwa ni mengi. Wachawi wanapishana tu humu ndani, unafunga geti, viumbe vinayeyuka, vinaingia, vinatoka. Mjomba nisaidieni kwa yule mganga ambaye anatisha, walau mjaribu kuniwekea kinga, ndugu yenu nitakufa huko. Taratibu wewe, njaa zitakuponza, ulitumwa uje. Mama amewapata watu ambao walikuwa anawatafuta kwa muda, amewapambania, hatimaye hawa hapa walikuwa mateka, sasa hivi wako huru. Deal done. Mwamba amesaidiwa na mwamba akamsaidia mama, kila mtu ametekeleza wajibu wake. Bibi leo ikabidi afunguke, awachane na awaambie hii familia kuwa nyie sio ma BFF kama mnavyoamini nyie watoto, nyie wote ni damu moja, babake huyu ndo babako wewe, kwa hiyo nyie wote ni watoto wa baba mmoja. Ilikuwaje? Mwanamke hajaelewa kabisa, imemchanganya hiyo, akaambiwa ndiyo. Akapewa story kama namna ambavyo mzee alipewa ile story. Mwamba kuna wewe kweli, yani damu kweli, damu yako itakufuata. Huyu mtoto mwanzo mimi nilimuona kama ombaomba, lakini kumbe ni mtoto wa mume wangu. Hakika kweli damu ikiwa ni ya kwako itakufuata kokote, damu haiongopi. Baada ya kuwasanua kuwa hawa watoto ni ndugu, ikapelekea mwanamke asiamini kabisa. Inawezekanaje? Yaani inawezekanaje kuwa hivi? Mbona sikuwahi kufikiria kitu kama hiki? Yaani huyu mtoto nilivyokuwa namkata, yaani kumbe ni damu yake ilikuwa inamfuata. Yaani kweli hakika damu yako itakufuata tu kokote utakakokwenda, lazima tu itakufuata huko huko inakulilia. Kwa kumbe yaani mama kwanza likamshuka, kumbe alikuwa anamuona ni ombaomba, ila kumbe ni mtoto wa mwanaume wake. Sasa huku nyumbani kwa huyu mzee, mzee ameshashtuka kuwa humo ndani mateka wameshachukuliwa wameondoka. Na alivyopigiwa simu na yule dogo ameenda kule, ule mchongo haupo, tafsiri yake ni kwamba dogo amemchezesha. Kwa kumbe yule dogo amemchezesha ili yeye aje awatoe hao watu. Yeye yuko nyuma ya huu mchongo, si ndio? Akaamuru vijana wamtafute mwamba aletwe. Mama mambo amekuwa mengi, hii anayopambana nao bato ni kubwa. Kamchukua kuku kaenda kwenye mti wa traditional, kaenda kufanya vitu vya kitraditional tu huko, mauzauza kwenye mti, kuku kapotelea ndani ya mti.
Mama akatoa maombi yake, anaomba usaidizi kwa sababu nguvu zake ni ndogo kupambana na yule mtu. Ghafla kuna kiumbe kikatoka ndani ya mti na kikaja kuzungumza na mama na kikasema yule mtoto ili asitolewe kafara, yule yule mtoto wa yule mzee, yani acha yule mtoto wa traditional, ila yule mtoto Ela ambaye ni mtoto wa yule baba, inabidi apewe nguvu. Mzee kabla hajafa kuna kitu chake alikiacha nyumbani kwake. Mama akaamuliwa aende mpaka nyumbani kwa huyu mzee, amwambie mkewe kwenye kitanda chake kule anakopeleka kichwa chini kuna kitu akitoe ampe yule mtoto. Akipewa kile kitu aende akatawazwe kupitia kile kitu, atakuwa na nguvu ambazo hizo nguvu zitamsaidia kupambana na wizard na ushenzi wa baba yake. Baba ameshajua mambo ni mengi, muda ni mchache, imebidi na yeye aingie kwa wakulungu ajaribu kuzungumza na watu wa traditional wamsaidie, ikiwezekana ampige kwanza kimbola yule mlinzi wake ambaye mpaka sasa ameshamgeuka anafanya vitu vya ajabu. Mwamba amemchukua bi mkubwa wake, wanataka watoroke nje ya mji waende wakaangalie maisha mengine. Ghafla alipigwa kimbola cha kichawi, mwamba pale pale akageuka kuwa chezi. Mama ndo anabahatika kumuona mwanae. Hiyo siku tu ambayo anapata nafasi ya kumuona mwanae, mwanae anageuka kuwa chezi. Angalia watu unaoshirikiana nao, kwa sababu kuna mission zingine unaweza ukajichanganya ukawa umeingia kwenye matatizo, yani mambo yanaanza kuwa mengi, muda unakuwa ni mchache. Mtoto anawaambia hawa, ingieni ndani haraka, wanakuja, wanataka kuja kuwakamata. Na ni kweli inaonekana gari inakuja, yule mzee wanataka kuja kuwakamata hawa watu. Dogo akamwaga mwaga uchawi wake kuweka kinga hawa watu wasiweze kupita kuingia humu ndani. Na kweli walivyofika ngome ikawa ngumu, hakuna aliyeweza kupita kwenye uzio. Kila wakitaka kuingia wanapigwa shoti, wanashindwa kupita. Akakatoto kakatokea mbele, wakajua kabisa ni aka katoto. Tupishe tupite, sisi hatuna shida na wewe, usitaki kutufanya tukupiga hata risasi za vichwa. Mtoto akasema pigeni, hamwezi kupita kwa sababu hamruhusiwi. Hapa ni kwangu, hii ni himaya yangu, hamwezi kuruhusiwa kuingia kwenye himaya yangu kama mnavyotaka, au mnajivunia hizo bastola. Kila wakimpiga mtoto hizo bastola haziingii. Mtoto akawaambia rudini, kawaambieni aliyewatuma kuwa huku mlikotumwa ni kwa moto na kuingiliki. Wakapiga simu kwa mzee na wakasema huku hakuingiliki ni kwa moto, umewekwa uzio wa shoti hapa, kila ukitaka kuingia unapigwa shoti unarudi nyuma. Mzee akasema msiondoke, naenda kuvunja huo uzio. Mzee kaingia kwenye traditional, alipiga kitu, katoto kakaanguka chini kakazima. Yani hii ngoma ni ngumu. Wakashtuka kule ndani kuwa hawa wanakuja, wakaingia kwenye migomba huku wanasepa wanaondoka. Wana wakaingia mpaka humu ndani kwenye hii nyumba, hawajamkuta yule mwanamke na mtoto, amesepa na mtoto kwa ajili ya kuinusuru roho ya mwanae, kwa sababu anajua mtoto anatakiwa apelekwe aende akatolewe kafara. Siku zimeshaiva kabisa, siku ya kuzaliwa huyu mtoto iko mbioni kufika. Kwa hiyo mama inabidi atetee uhai wa mwanae. Walivyowakosa wote ikabidi wakabebe aka ndo waondoke nako pote la pote itakavyokuwa na iwe huko huko mbele ya safari. Katoto kakatiwa kwenye buti, wana wakalifunga buti wakaondoka. Sasa anafika kule ambako mama alielekezwa na ule mzimu aje achukue. Akaja akamwelekeza huyu mwanamke, mwanamke akazama ndani, akatoa alichoambiwa atoe, akapewa mama, hicho ndo kitakachoenda kumsaidia, ila akaambiwa kikishamsaidia akirudishe. Mama akasepa nyumbani kwa mzee, wana wamefika, wanafungua buti wakatoe kale katoto kachawi, wanashangaa ni mgomba. Mzee anajua nini kinachoendelea. Bibi anarudi nyumbani, anauliza wale wageni wako wapi? Mtoto anasema mimi mwenyewe nilikuwa kwenye matatizo kwa sababu wale watu walikuja wanataka kuwakamata, lakini nilichobahatika kukifanya, nimebahatika kuwazuia wale watu, lakini hawa huku ndani nashangaa na kuja hawapo, itakuwa wamekimbia, wameelekea wapi? Ngoma ni ngumu. Bidada amekuja mpaka hotelini, amechukua hoteli na anapiga simu kuomba msaada, ikiwezekana apate pesa hata akimbia nje ya nchi kabisa, kwa ajili ya kumnusuru mwanaye asije akaingia kwenye huu msala wa kutaka kutolewa kafara. Baba akapiga ujureba zake, akajua ni wapi hoteli gani huyu mwanamke alipo. Reception, binti kawekewa bastola apeleke chumba ambacho yule mwanamke na mtoto ameingia. Akaona kufa umeme sio kweli, kawapeleka. Mlango unagongwa, bidada wangu wangu anakamatwa na mabastola, anarudishwa kwa mumewe, atulie, amrudishe mtoto, mtoto enda akatolewe kafara. Kwa nini anaanza kusumbua watu? Si atulie, watu watoe kafara kwa utaratibu. Mama akiwa amekaa na mjukuu wake, mjukuu saini na kriki kichwani, anaona ndugu yake yupo kwenye matatizo. Maana sasa hivi sio BFF wake tena, zaidi ni ndugu yake wa damu kabisa. Anaona mdogo wake yupo kwenye matatizo, inabidi aende akatoe msaada. Kayeyuka kasepa huko. Ghafla wana wanashangaa, kale kabinti kako mbele, kanafanya nini? Kila wakitaka kuendesha gari, gari haiendi. Wakashuka. Mtoto akasema, mnahisi mnaweza mkacheza na mimi kama namna mnavyoweza kucheza na mimi? Mimi si rahisi kama mnavyofikiria. Mtoto alipiga kimbole, katokea giza hapa kuangalia kwenye gari, wale watu hawapo.
Kuangalia mbele, binti naye hayupo, yani wameshaferi. Mtoto kawachukua ndugu zake, kawarudisha mpaka nyumbani kwa bibi yake. Msaada ni lazima upatikane tu. Bibi anaendelea na mambo ya traditional ili huyu mtoto ambaye babake anataka kumtoa kafara atawazwe na apewe nguvu ambazo zitamsaidia kwenye kujilinda, asije akageuzwa kuwa kafara, awe na nguvu kama ndugu yake alivyokuwa na nguvu. Mambo yalikuwa sio mengi. Wana wamefika kutoa maelezo kwa bosi. Bosi anaona mbona kama mnazingua? Yaani nimewapa kazi mmeenda mmefanyaje? Au mnataka niwachinje vichwa vyenu? Nendeni mkawatafute. Mtoto ameshavalishwa nguo za kitraditional. Mtoto tayari anakuwa mtu wa traditional sasa hivi. Mtoto anaambiwa lala, analala. Mtoto anaanza kutawazwa, anafanyiwa vitu vya ajabu ajabu. Yaani mtoto anagongwa michale, anaingizwa vitu mwilini ambavyo hivi vitu vitamfanya awe na nguvu. Kwa kutumia kile kimti ambacho alienda kupewa na ule mzee ule marehemu ambaye anaishi kwenye mti, hicho ndo kinachokusaidia mtoto awe na nguvu za ajabu. Mtoto alikuwa na nguvu nyingi mpaka akazimia kama amekufa, ikabidi abebwe apelekwe ndani atulie. Ilivyofika siku ya kuzaliwa ya huyu mtoto, mama akambeba binti yake akamrudisha kwa baba yake bila shuruti, bila kufuatwa na mibunduki. Mzee haamini. Mtoto anasema tumekuja. Naamini hii siku ya leo ni siku muhimu kwako sana ya kunitoa mimi kafara. Nimeona nije pasipo kukuletea shida shida, ili usipate tabu. Nijilete tu mimi mwenyewe, usitumie nguvu kubwa. Niko hapa, nimekuja tayari, kafara yako andaliwa. So niko tayari kwa ajili ya kafara. Mwanaume anashangaa. Mwanamke anasema mwanaume mbaya sana wewe. Umehangaika sana, tuma sana watu na mabunduki ili watupate. Sasa tumekuja sisi wenyewe. Haya, toa kafara. Siku yenyewe ndo leo. Si ndio siku ya kafara? Ndo leo mtoto amezaliwa, toa kafara. Mwanaume anasema hivi, mnajua mtu mnayemwongelesha hivyo ni mtu aina gani? Mnaweza mkaniongelesha kama mnaongea na wasichana wenzenu. Mzee akasogea amvishe mtoto hii cheni ili kafara itimie. Yaani pamoja na anachimbwa biti na mzee anataka kufanya. Mzee alipigwa shoti, cheni kaanguka chini na cheni kayeyuka. Mzee akarudi ndani, ameona ni hatari, na mtoto akamwambia, huyu unayeniona hapa sio yule mtoto wako ambaye ulikuwa unadhamiria kumtoa kafara siku chache zilizopita nyuma. Unaongea na mtu mwingine ambaye ndani yangu kuna nafsi ya watu wa traditional wanaishi, kuna nafsi ya mababu na mabibi inaishi ndani yangu ambayo imekuja kunipa nguvu na uwezo wa kukushinda wewe, mtu mwovu unayetaka kunitoa mimi kafara. Mwamba yuko dampo, ameshageuka kuwa chizi, kushirikiana na watu wasioeleweka. Mwisho wa siku wewe ndo unakuja kugeuka kupata matatizo. Mzee anahangaika namna gani anaweza akajisaidia kutoka kwenye haya matatizo ambayo anayapitia. Mtoto ameingia kwenye kilinge. Ghafla ikafika muda ambao kafara inatakiwa kutolewa, mzee ameshindwa. Hao ambao wanaitoa kafara, huyu mtoto akamtoa kafara mzee. Binti anaingia ndani, anaona nguo yake ikiwa imetapakaa damu. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho mtoto tayari alikuwa ni kifo. Na nguo za watoto wengine ambao wamepita zilivyowekwa humu ndani zikiwa zimetapakaa damu. Namna gani mzee huwa ananyonya damu za watoto wake, anawapa watu wa ajabu kwa ajili ya utajiri wake. Wanatoka nje, bibi amefika pamoja na kale katoto ka traditional BFF ambaye sasa hivi ni ndugu. Sasa watoto wameshakutana, baba amekufa, utajiri umebaki, kwa watoto wameachiwa pesa nyingi sana. Yani na bibi anashukuriwa sana kwa sababu bila yeye msaada hapa ulikuwa ni sifuri. Na msaada ungekuwa sifuri, hao wote walikuwa wameshafukiwa kwenye udongo. Mama anajuta sana, anasema niliwaona kama ombaomba tu, lakini kumbe mlikuwa mmebeba msaada mkubwa sana. Vipi kama ningewapuuza na mngetupwa mbali kama namna ambavyo nilikuwa natamani? Manake ningekuwa nimepishana na msaada. Cha kukushauri, muombe Mungu kwenye maisha yako. Siku atakapoleta msaada kwenye maisha yako, siku atakapoleta kitu kinachokuja kubadilisha maisha yako, akilete kwenye njia ambayo itakukutanisha nacho, asije kukileta kwenye njia ambayo itakupishanisha nacho, alafu kwa umepishana na gari la mshahara. Bibi akarudisha kile kirungu kilichowasaidia kwenye masuala ya uchawi na mtoto akawa na zile nguvu. Ukisaidiwa baada ya kutimiza haja zako, kumbuka kurudisha vitu vya watu na uende ukatoe shukrani kule ulikosaidiwa. Ndivyo waungwana wanavyoishi. Na ikafika siku ya kuzaliwa sasa, maana baada ya hapo watu wakaondoka kwenda kusherehekea sasa. Siku ndo ile ile mtoto amezaliwa, kwa hiyo watu wanasherehekea. Ningekuwa mimi kiukweli hizi sherehe nisingezifanya kwa sababu huenda lolote linaweza likatokea hata katikati ya sherehe. Na kweli katikati ya sherehe wingu linatanda, linaanza kutoka mionzi, radi zinapiga, kunguru wanaanza kutawanyika kwenye mawingu. Mtoto anasogea mbele, anajaribu kuangalia juu. Kila wakitizama juu wanasema sasa vita inaenda kuanza upya, vita inaamka. Kwani ndo tumemaliza au inaendelea hii movie? Mbona mshanchanganya?
Au ndo vita imeisha? Vita imeisha, haianzi, ila inaanza vita na maisha mapya kutoka kwenye vita na maisha ya ajabu ambayo wameyamaliza, kwa sababu maisha ni vita. Bye bye. Inaitwa Movie Bank One. Tukutane Movie Time TZ. Mi jina langu ndo lile lile, sijabadilisha. Ikitokea kubadilika kwa jina nitasema. Bye bye.